Ndio maana ukitaka kujifunza kwenye maisha utajifunza vitu vingi sana, na huwa najaribu kurudia ili tujaribu kuelewa, kwa sababu kama hatutaelewa vizuri kwa nini haya mambo ni magumu kiasi hiki kwenye tafsiri, hutakuja kufanikiwa kukaa na Mungu kwa amani. Iko siku utagombana na Mungu. Kwa hiyo najaribu kukwambia ukweli alafu nikupe mlango wa kutokea, usije ukagombana na Mungu. Jamani, hakuna jambo linalotokea duniani kwa bahati mbaya, halipo. Yote yako under control, yote yamepangiliwa na Mungu, yote. Ndio sasa turudi kwenye ukweli. Sasa kwenye ukweli, kuna wale watu wanasema bwana aliachaga mapenzi ya Mungu. Kuacha mapenzi ya Mungu ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Sasa hapa ndo waga nasema tusichanganyikiwe. Yaani kuna vitu hata sitamani kuviongea kwa sababu kuna watu watakata tamaa. Ukiona na nisiongee hivyo, niongee tu kwa namna ambayo ni rahisi. Kuna vitu vingine utajifunza mbele ya maisha, kwa sababu bado unaishi, utajifunza tu. Nakumbuka siku moja, nikwambie mapenzi ya Mungu yalivyo. Nilikuwa niko form 6. Mnakumbuka tukio lililotokea mwaka 2012, 13 kama sikosei, ambapo hawa Al-Shabaab walipiga tukio fulani Kenya, wakafa watu zaidi ya 70. Wale ambao mnafuatilia. Sawa? Lile tukio wakati linatokea, usiku mmoja au siku mbili kabla kama sijakosea, lakini haizidi siku mbili, nilikuwa ninaomba kanisani kwa mchungaji Mboya usiku saa 3. Ujue kabla ya siku kama mbili hivi kuna kitu kilikuwa kinanisumbua ndani ya moyo wangu. Nikiangalia mfukoni sina hela na sina mahali nitapata pesa, na Biblia inatamani tutoe kila siku sadaka. Kwa hiyo ikawa inanisumbua kwa muda kama wiki kadhaa, inanisumbua, najiuliza, Mungu, mimi kila siku sina cha kukutolea, na kutolea nini, na kutolea nini? Siku moja nikapata wazo, nikasema hivi, si unaweza ukamtolea Mungu muda, halafu kwenye huo muda ukafanya jambo fulani kwa ajili yake? Kwa hiyo nikaanza kujenga hilo wazo, Mungu, kwani sinaweza nikaomba ikawa ni sadaka kwako? Nilikuwa muombaji mzuri. Sinaweza nikaomba ikawa sadaka yangu kwako? Kwa hiyo sasa imefika siku hiyo, msukumo ule ukawa umekuwa mkubwa sana. Mungu, nikutolee sadaka ya maombi, nikutolee sadaka ya maombi. Nikaingia kanisani mida ya saa 2 kama na nusu. Nikamwambia Mungu, nina masaa mawili, nataka nikupe wewe sadaka, masaa mawili. Lakini kwa kuwa nakupa sadaka, haitakiwi nijiombee mimi. Natakiwa nimwombee mtu au watu au kitu kingine ambacho wewe unajua. Niambie ni nini niombee. Nikatulia. Mungu akaniambia iombee Kenya. Iombee Kenya. Jambo lililopangwa lisitokee jinsi lilivyopangwa. Iombee Kenya. Nguvu za Mungu zikashuka za ajabu, ambazo miongoni mwa siku ambazo nimekuwa nikiomba nikaona nguvu za Mungu ni pamoja na siku ile. Nikaomba masaa mawili yaliisha hata sijajua. Nashtuka yameshaanza kuvuka. Ndio ule upako ukaniachia, maana tuliahidiana masaa mawili na Mungu ni mwaminifu. Nikainuka pale nikasema asante. Ndani ya siku 3 baadaye tunasikia tukio lililotokea Kenya. Swali langu lilonisumbua miaka mingi, kwa nini nimeomba alafu watu wamekufa na tukio limefanikiwa? Na nilijua moja kwa moja Mungu alikuwa anakusudia niombee Kenya kwa sababu ya tukio ambalo lilikuwa limeshapangwa.
Sasa swali, kama ni tukio limepangwa na Mungu kanipa mimi kuomba, kwa nini limetokea? Ndio kilichonisumbua. Sasa tuko kwenye swali la mapenzi ya Mungu ili uelewe. Tukio limetokea, watu wamekufa zaidi ya 70, wengine wamebakia na kilema wa kudumu. Baada ya kukua sasa kiroho, ndio nakuja kugundua Mungu aliponiambia niombe, alikuwa anatamani mapenzi yake yatimie. Sawa? Sasa kama anatamani mapenzi yake yatimie, swali ambalo wengi watakataa, kwa sababu watu tunafikaga mahali tunamvisha vazi Mungu ambalo hana. Yaani tunafikaga mahali tunasema yani Mungu ni mwema, yani Mungu hawezi kupiga. Sikiliza, sivyo unavyomjua Mungu. Mungu ni Mungu na anabakia kuwa Mungu, na akili zake hazichunguziki. Mapenzi yake ilikuwa ni wafe watu 70, ingawa huenda ilikuwa imepangwa wafe watu 500, lakini Mungu inabidi asqueeze, yarudi litokee tukio ambalo litakuwa ni kama kuwashtua tu wa Kenya, kuwashtua. Na pale ndani kuna vitu vingi amepitisha, viko vingi. Nchi zilizopitia vita kama Rwanda, Burundi, Afrika Kusini na mauaji yote yanayoendelea Sudani mpaka leo, unaweza ukasema Mungu yuko wapi? Lakini wasomi wa Biblia wanajua ndio mapenzi ya Mungu. Kuna jambo linalopita, kwa sababu kwa Mungu kwanza kufa sio hasara, ni wewe ndio unajua ni hasara. Mngemuelewa Mungu. Yaani kwa Mungu kwani kufa si tutakufa wote? Kwa hiyo ajali kupata, gari kupata ajali na watu kufa sio kitu ambacho kinamsumbua Mungu sana. Na ndio mnaweza kushangaa askofu anapata ajali anakufa. Mtagombana na Mungu, kwa nini uliruhusu? Mungu anamwambia, kwani kufa ni dhambi? Kufa ni dhambi? Kufa sio dhambi, ni mapenzi yangu yatokee. Sasa mapenzi gani ya kufa? Ukienda mbinguni ndio utafafanuliwa ujue. Duniani huwezi jua. Maana kuna vitu ni siri ya Mungu. Na ndio maana mapenzi ya Mungu neno tata, neno tata. Ndio maana utagundua kuna watu ni waovu, lakini wanavyokuwa waovu ndio wanapata hela zaidi. Na hawafi. Hata mfanyeje hawafi. Ni mpaka mapenzi ya Mungu yatimie. Hicho kitu nilikiongea hata wiki iliyopita, wiki moja iliyopita, wiki mbili nafikiri. Sawa? Jamani, dunia hii kuna watu ni waovu lakini hawafi. Yaani kuna watu mikono yao kashaua hata watu milioni, na anaishi na anasinzia na anaamka, anakula vizuri, yupo. Ndio maana tunafikaga mahali tunachanganyikiwa. Si mnamuona Habakuki? Sio wewe wa kwanza. Habakuki alifika mahali akachanganyikiwa, akaanza kunungunika, Mungu, waovu wanafanikiwa. Kwa hiyo ninavyokuambia waovu wanafanikiwa, na inakuwa ndio mpango wa Mungu. Unaweza usinielewe, lakini Habakuki alinungunika, kwa nini waovu wanafanikiwa? Kwa nini? Mungu akakaa kimya. Baadaye Habakuki akasema, ngoja nikae kwenye zamu yangu, acha niombe, acha niombe. Akaomba, akaomba, akaomba. Baadaye Mungu akashuka na hasira yake kulipa kisasi. Tuko pamoja eh? Sasa hapa ndo kuna vitu vya msingi sana vya sisi kuvibeba na kuvijua. Mapenzi ya Mungu ni mipango aliyojipangia yeye, hata kama kwa macho ya wanadamu itaonekana ni mibaya, lakini yeye ameshatangaza mwanzo kabla ya mwisho. Sasa kuna mtu atauliza swali, Biblia inasema kwa mfano, Biblia inasema kwa mfano, si Biblia inasema ukiwa mwema na ukitenda yapasayo siku zako zitakamilika. Tena wakati mwingine Biblia inasema siku zako zitaongezeka, lakini kuna watu siku zao hazitakamilika. Sawa? Maana yake ni kwamba Mungu alipanga ufe na miaka 98.
Ni Mungu kapanga. Halafu unakuja kufa na miaka 50. Sasa hapo ndo kuna akili. Kwa wenye akili. Hapo ndo kuna akili. Na ndio maana kuna lugha kwenye Biblia ni mafumbo. Wenye akili ndo wataelewa kinachomaanishwa. Swali la kwanza, je, Mungu anaweza akapanga kitu kikafeli? Sawa? Unakuja kugundua ile ni lugha ya fumbo. Kwa sababu iko hivi, dunia hii Biblia inasema Mungu anawajua walio wake. Anawajua walio, na hao walio wake au waliitao jina la Bwana watapaswa wasiguse uovu. Maana yake ni kwamba waliochaguliwa na Mungu wanajikutaga ni watakatifu tu na wanaishi hivyo tu, na ndio maana hawana cha kujivunia. Ni swala la Mungu tu aliwachagua, hakunaga cha kujivunia, hakipo. Ndio maana Biblia inajaribu kusisitiza baadhi ya maneno ya hekima. Kwa mfano, Biblia imeongea juu ya usimwombee adui yako njaa, wala usimtakie adui yako njaa, Mungu asije akakukasirikia. Yaani kuna mtu kakufanyia mabaya yoyote yale yataje jina mabaya, lakini Biblia inasema usimwombee njaa, Mungu asije akakukasirikia. Wenye akili. Ndio maana usigombane na kila mtu, hata kama ni mbaya, hata kama ni takataka, analala jalalani na pombe, usigombane naye. Hujui upendo wa Mungu kwa yule mtu, hujui mipango ya Mungu kwa yule mtu. Na ukweli ni kwamba mipango ya Mungu haibadilikagi. Ukiona mtu anakufa mapema, ndio mpango wa Mungu. Ingawa kwenye Biblia kule utaona inasema kwamba siku zake zitaongezeka, siku zake zitapungua au zitakamilika. Mungu hajawahi kulipanga, halipo. Yaani mnaishi kwenye dunia ambayo ukitaka kuamini haya mambo kasome kwenye Ufunuo. Vitu vyote vimeshapangwa. Utumwa wa kila aina. Huwezi ukaelewa utumwa wa Israeli ulivyokuwa mgumu mpaka siku moja ukipata hela. Misri ni karibu, ni hapa tu, ni hapa juu kaskazini kidogo tu, unapanda ndege masaa kadhaa umefika. Uende ukakuta yale mapentagon, mapiramidi tunaita mapiramidi, sawa sawa, eh? Ukakuta yale mapiramidi ambayo yamejengwa miaka mingi, miaka maelfu, mpaka leo yapo. Wamejenga wanadamu. Utumwa ambao Mungu aliachia alama isiyofutika kuonyesha jinsi watu walivyotumikishwa. Sikiliza, kujenga kitu kinakaa zaidi ya miaka 5,000 sio rahisi. Sio rahisi, watu wa Mungu. Lakini yale madude mpaka leo yapo, na wazungu wanatalii na kutalii na yanawapa hela wa Misri. Yapo waliojenga Waisraeli. Lakini ulikuwa ni mpango wa nani? Wa Mungu, waende kule wakatumikishwe. Utakurupuka, utaangalia mateso yao, mabaya yao, utaishia kugombana na Mungu. Lakini baadaye wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanani, ndio utaelewa ambacho Mungu alikuwa anakusudia kukifanya, kuifundisha dunia kupitia wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya ya kwake. Ndio maana siri ni moja ambayo mimi nimekuwa nikiwaambia, kwenye mazingira yoyote usiache kumwabudu Mungu, usiache kumwomba Mungu, usiache kumwamini Yesu. Unaoyapanga kichwani kwako leo sio yatakayotokea kesho. Hapana, yatakayotokea ni yaliyopangwa na Mungu, sio uliopanga wewe. Ndio maana mfano jana nilikuwa nasikiliza The Storybook. Napendaga sana kusikia kwa sababu najifunza vitu vingi kila mahali mimi. Kwa nasikiliza The Storybook, nikawa nafuatilia baadhi ya watu wa ajabu duniani.
Rais aliyemsaidia ni huyu jamaa, ndo akamweka pale na anaishi mpaka leo. Unajiuliza, kaua wenye wasio na hatia, yuko pale. Lakini unajiuliza kusudi la Mungu ni nini? Sikiliza, hata mpinga Kristo Mungu ataruhusu asife. Asife, si kwamba hatakuwa na maadui, kwa sababu miongoni mwa vitu watu hawaelewi, mpinga Kristo atakuwa mwanadamu. Sijui mnaelewa? Mpinga Kristo atakuwa na mwili huu nilionao mimi, ulionao wewe, ambao ukishutiwa unakufa. Atakuwa na mwili. Si kwamba hatakuwa na maadui, atakuwa na maadui, lakini hatakufa mpaka tarehe yake iliyoandikwa. Atakayeharibu dunia, atakayefanya kila kitu kuwa kiovu, hatakufa. Wala mpinga Kristo msidhanie kwamba eti sijui ni pepo litaanguka afu livae mwili. No, atazaliwa na mwanadamu, lakini ndani yake atakuwa shetani ndani yake. Kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho nimejifundisha ni kwamba si mimba zote zinazotungwa ni mimba zinazotungwa kwa kanuni ya kibiblia. Nyingine zinatungwa kwa kanuni ya kipepo. Anatungwa mtoto, lakini anayeingia ndani ya ule mwili sio Mungu, sio roho ile itokayo kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mtu akifa mwili unarudi mavumbini, afu roho inarudi kwa Mungu aliyeitoa. Kwa roho ya kwako wewe ilitoka mbinguni, roho ya kwangu ilitoka mbinguni, roho ya Walter ilitoka mbinguni. Sawa. Kinachotokea ni kimoja. Kuna wanadamu roho zao hazijatoka mbinguni. Ulivyoumbika mwili, pepo linaingia ndani ya mwili, linakaa. Akija duniani ni mtu, ni mtu kabisa. Mnasoma naye shule, mnampa na jina na ana wazazi, lakini ni pepo linakaa katikati ya wanadamu. Liliingiaga ndani ya mwili. Itafanya yote itakayofanya, itakuwa hata rahisi, itakaa. Hii ni dunia. Bwana Yesu atusaidie. Sawa? Kwa mapenzi ya Mungu. Sasa hapa ndo kuna lugha ngumu. Kwa mfano, kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Mathayo Mathayo, yes, sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Tuisome, utafuatilia, utashuka mpaka chini, tutasoma mistari kadhaa. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Yesu alikuwa anaongea masuala ya mpanzi, alienda akapanda mbegu zikaanguka zingine kwenye mwamba, miba, udongo mzuri, akawa anaongea kwa mifano. Akajibu akamwambia. Sasa alivyokuwa anaongea kwa mifano, tumetoka kusoma mstari wa 10 ule, watu wakachanganyikiwa, ikabidi wamuulize Yesu, hivi kwa nini wewe unaongeaga tu kwa mifano? Yaani lugha zako haziwagi waziwazi. Leo utaongea hiki, kesho afu hatuelewagi. Tunabaki kujiuliza tu, huyu mtu mbona ameongea kitu lakini hatujaelewa. Sawa? Yesu akajibu akasema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Neno kujaliwa, wale wazuri wa lugha, Waswahili tunaojua Kiswahili kidogo, neno kujaliwa ni neno kupewa. Lakini kwa nini hawakusema nyie mmepewa, wakatumia neno kujaliwa? Narudia, wale wanaoelewa Kiswahili wanaelewa neno kujaliwa. Ukishaona mahali kuna neno kujaliwa, nyuma yake kuna Mungu. Mungu ndo anayemjalia mtu kitu. Maana yake ni kupewa ambako ni Mungu peke yake ndo anaweza kumpa mtu. Sawa? Neno kujaliwa, amejaliwa mtoto, maana yake ni kwamba sio rahisi kibinadamu, ila ni Mungu tu. Amejaliwa mtoto, amejaliwa bwana, yule bwana amejaliwa kweli, yani kila kitu kwake ni kizuri, amejaliwa. Sawa? Tuko pamoja. Biblia inasema Ninyi mmejaliwa. Kwa hiyo kujua siri za Mungu kwamba Mungu yupo na anafanyaje kazi, wako waliojaliwa, wako ambao hawajajaliwa, na imeshawekwa hivyo na Mungu. Mstari wa 12. Sawa? 12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa swali la kwanza au swali la kujiuliza, hicho kitu ni kipi? Ndio kile cha kujaliwa, kuchaguliwa na Mungu. Maana yake ni kwamba waliochaguliwa na Mungu watakuwa wanapewa tu, wanapewa tu, wanapewa tu, na watakuwa wanazidishiwa. Hii dunia kuna mtu ameumbwa awe mvivu, ni mvivu tu mpaka atakufa, ni mvivu hivyo tu. Muongee, mumweke kikao, yeye ni mvivu. Kuna mtu ana bidii hata kama shule hakwenda. Ndio maana kanuni ya dunia, nyie ndio mnajua kusoma kunafanya watu wafanikiwe, ni akili zako wewe ambao hazijapata akili bado. Kanuni ya dunia ni mipango ya Mungu basi. Ndio maana kuna mtu alijui kusoma lakini ameajiri maprofesa wako kabisa, ajui A wala B, ameajiri maprofesa wapo. Sio kila mtu wewe utanibishia. Kuna kijana sasa hivi ana miaka 12, ni profesa wa chuo kikubwa duniani, miongoni mwa vyuo vikubwa duniani. Ni mtoto wa Kihindi, Muhindi. Ana miaka 12. Sasa miaka 12 kaenda shule gani? Ni mwanadamu. Yeye chochote akikiangaliaga anaelewa. Chochote akiangaliaga anaelewa. Na anaenda anafundisha maprofesa. Anakaa vikao na maprofesa, anatoa hoja, wanakaa chini, wanakubali. Hajaenda shule. Sasa hivi ndo ana miaka 12. Sawa. Wewe ambaye wale wanafunzi wanaohangaika kalili na ukalili ndio ulivyoumbwa. We kalili tuendelea. Lakini usiseme kwamba ndio maisha yote. Hiyo ni ya kwako wewe. We pitia hiyo. Sawa eh? Pitia hiyo. Dunia hii mipango ya Mungu ndio itatimia. Mungu alijua ndege itakuweko, alijua mabasi yatakuweko, alijua magari yatakuweko. Hata vikitoka kuzimu, lakini ni Mungu alipanga viwepo. Nyie hamuelewi. Hizi simu, hizi kompyuta, mfano hapa tunatumia hii TV, sawa? Wale ambao ni madevorshiper wa miaka mingi iliyopita waulize, wanakuambia hivi vitu vilikuwa vinatumika kuzimu kuproject mambo zao. TV wanachungulia duniani huku, wanaweka manini ma CCTV haya. Ndio maana sasa hivi maendeleo yamekuwa makubwa kiasi ambacho mimi naweza nikafunga kamera hapa kwangu, nikasafiri nikaenda Marekani, lakini niko hapa. Anayekuja namjua, amefanya nini naona, kaongea nini naona, nasikia kila kitu. Niko Marekani. Ni vitu ambavyo ukienda kwa wale devoship wanakuambia vilianzia kuzimu. Wanafunga kamera za kichawi huku duniani, wako kule wanaweza wakaona huku unafanya nini, umeenda wapi, umekutana nani, na wanaweza kucontrol. Lakini sasa hivi inafanya kazi. Sasa tukivitumia ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi. Na ndio maana ukisoma vizuri Biblia, jamani, haya mambo ni magumu. Ukisoma vizuri Biblia, haya mambo yanaanzia kwenye imani na uelewa wa Mungu ni nani na shetani ni nani. Basi Paulo, ukisoma vizuri Biblia, alikuwa anaongea vitu vya ajabu. Paulo alikuwa anakula vyakula yaani Paulo, nyie si mnaambia ukienda kwa watu wametambika ni dhambi? Si ndio mnavyoambiwa kwenye mahubiri? Wakati ndugu zako wamekusanyika wanatambika, usiende ukala, si ndio mnavyoambiwa? Lakini Paulo alikuwa anaenda anakula. Paulo alikuwa anaenda, amekuta amemaliza ibada, chakula anasema leta leta leta. Anakula, anamshukuru Mungu, anaondoka, na hakuna pepo linamuingia.
Kwa sababu ya imani yake. Yeye alikuwa anaamini chochote kilichoko duniani ile kwamba ni chakula kimetoka kwa Mungu. Hata kama mmekiweka mkampa shetani, ni cha Mungu. Kwa hiyo anakula, anamwambia Mungu asante kwa chakula, ni cha kwako. Pepo likija anamwambia umeshasikia? Huyu bwana haaminiki kwamba hivi ni vya kwenu. Anaamini hivi ni vya Mungu. Sasa ukisoma, mimi sikushauri uende ukale, kwa sababu hiyo ni imani aliyokuwa nayo Paulo. Na we kama unayo kale, haudhuriki, kwa sababu ni imani kabisa, ni imani. Ndio maana sisi wa Kristo hatuna ile wakichinja sijui dini fulani hatuli, hatuna. Sisi tunakulaga tu. Na tungekuwa tumejaa mapepo lakini hatujajaa. Ingawa wale waliochinja wamechinja kipepo pepo, wameangalizisha kwanza sijui kibra. Wao hujui kama ile ni miungu. Wakitoka pale wananinginiza hapo, wanaweka naudi, mapepo yanakuja pale. Sisi tunasema Mungu asante kwa nyama. Tunakata, tunaenda tunakaanga, asante Yesu, maisha yanaendelea. Sijui mnaelewa. Hivi vitu ni vigumu, ndio maana vinahitaji tupate neema ya kujua vitu vingi. Shetani anatuvuruga kwa sababu tu hatu nini? Hatujui, tunabakia kuwa na pressure na nini, na shetani anapita pale, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo alikuwa hivyo, anajua kabisa, anapita mahali anakuta kabisa wamemaliza kufunga, wanafunga vilago vya kumeza kutambika, wanakula chakula. Karibu, anasema leta leta leta. Anakula na pepo halimwingii. Ipo kwenye maandiko, wala sina, ipo. Wewe katafute kwenye kitabu cha Warumi na vitabu vya Korinto, utakuta Paulo anaongea hivyo vitu. Anaongea hivyo vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mapenzi ya Mungu ndio kama hiki ambacho Biblia inasema. Twende mstari wa 13. Biblia inasema mstari wa 13 ili tumalize. Kwa sababu hii inasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni. Yaani hao watu wameshafungwa masikio, hawatasikiaga, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kwa nini? Walishawekwa wao hivyo. Mstari wa 14. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Hii ni kitu cha kiroho. Yaani ukiona mtu anasoma Biblia usizini, alafu akitoka pale anasema kweli sizini tena, huyo ndo kasikia. Huyo ndo kasikia. Lakini ukiingia kanisani hakuna mwanadamu ajuagi usizini, ila wazinzi wamejaa. Sawa? Hata kwa Waislamu hakuna wanaonyewa na sheria hiyo ya usizini, kwa sababu ni Torati, ila wanazini. Kwa nini? Walisikia lakini hawajasikia na kuelewa. Maana yake ni kwamba kuna namna Mungu huwa anaongea na sisi, yeye mwenyewe ndio huwa tunafanikiwa kusikia. Bila Mungu kuongea na wewe hutasikia, hata kama mhubiri, hata kama ufungulie redio. Ndio maana hakuna, ukipita sasa hivi nyumba nyingi wamefungulia redio za maombi, hata Waislamu. Siku moja tuko na mke wangu tumeenda kulipia fedha mahali, wakati tunalipia nyumba na kiwanja, tukakuta wameweka pale TV ya dini ya Mwamposa, afu ni Waislamu. Sasa sikwambii kwamba Mwamposa ni wa Mungu au sio wa Mungu, hiyo sio kazi yangu leo. Ila kazi yangu ni moja. Pale ukiangalia wanasema muamini Yesu, Yesu atakuponya. Yesu ndio mtenda miujiza. Sawa? Wale watu wanamwamini Yesu hawamwamini? Hawamwamini. Wanachoamini tu atatusaidia afu aondoke zake. Kwa nini bado hawajasikia sauti ya Mungu? Siku ya kusikia sauti ya Mungu ambayo Mungu aliiweka, hata akikosekana mhubiri utaisikia. Hii ndio siri watu waga waelewe. Yaani siku iliyowekwa wewe uje usikie sauti ya Mungu ya kukufanya usitende dhambi tena, uwe mtakatifu, au sauti ya Mungu ya kutoa. Kwa sababu kuna mtu yuko kanisani Lakini anampenda Mungu sana, ila akafungwa kwenye kutoa. Hata awe navyo hatoi. Kafungwa hapo bado. Mpaka siku asikie sauti ya Mungu moyoni mwake, toa ubarikiwe, toa uzidishiwe. Atajikuta tu siku hiyo kuna kitu kinatokea moyoni mwake, hawezi hata kukielezea. Moyo wake unakuwa mwepesi kutoa, anaanza kujisikia kutoa na anaanza kutekeleza kutoa. Sijui mnaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye dunia hii niliwapa kanuni tatu. Mwamini Mungu, muombe Mungu. Alafu sawa eh? Kwa nini nawaambia maneno kama haya? Mwisho wa safari tulionao wanadamu, hakuna kitakachokupata ambacho sio Mungu karuhusu. Hakipo. Hakipo. Wala si maombi, wala si utakatifu. Kwamba ikitokea vita watakatifu tu ndo wanapona, waovu katafute. Mimi nakwambia katafute. Utagundua ikitokea vita au ajali watu wanapokufa na Wakristo wanakufa wanaenda mbinguni, ila damu zao hazinyoi na mapepo, ila kufa wamekufa. Ni mpango wa Mungu wafe siku hiyo. Inabakiaga kuwa hivyo. Ndio maana usiache kumwamini Yesu, usiache kusali na kumwomba Mungu. Usiache kwenye hali yoyote ile. Yaani miongoni mwa kitu mtu asikudanganye ni kuacha kumwamini Mungu. Hicho kitu acha kabisa. Kuna mazingira utakutana nao utaanza kujiuliza maswali mengi. Hivi Mungu yupo kweli? Hivi Mungu ni mwema kweli? Hivi Mungu kweli kwa nini karuhusu haya? Wewe bakia na moja lile alilosema Paulo akawaambia Wathesalonike, mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa hayo ni mapenzi ya Mungu. Basi wewe uwe hivyo tu, unashukuru, unaendelea kusali, unaendelea kuabudu, unaendelea kuomba, unaendelea kumwamini Mungu. Basi hata iweje ya kupata yoyote atakao kupata, wewe mshukuru Mungu. Sawa eh? Yusufu mnaelewa alichopitia jela? Kuna watu hamjajaribu kufikiriaga. Alikamatwa kwa nyumba ya Potifa akapelekwa jela. Biblia haijawahi kuelezea ni miaka mingapi, lakini kwa dalili zilizoonekana ni zaidi ya miaka 3 alikaa jela. Hana kosa, hana chochote. Jela unafikiri kuna maisha mazuri? Halafu mnaelewa kilichokuwa kinampata kwa sababu yule alikuwa ni Myahudi, ni Mwebrania, lakini yuko kwenye jela ya Misri. Unaelewa Misri alichokuwa anamfanyia kule ndani? Unaelewa misukosuko aliyokuwa anakutana nayo? Kwa sababu pia alipata neema akawa kiongozi, akawa karibu na kiongozi, awa chini huku chokochoko na nini na vitu vingine. Lakini upumbavu wa Mungu ni hekima. Yusufu alifanikiwa kujifunza mambo ya uongozi akiwa jela. Ndio alipojua kuwa kiongozi ni nini, namna ya kuongoza watu. Pili, Yusufu alifanikiwa kukutana na watu wa ikulu akiwa jela, ambao ndio watamsaidia kumtambulisha kwa Farao. Akiwa wapi? Jela. Ndio maana wewe pita popote pale utakakopita, bakia na neno la kumshukuru Mungu, kumwabudu Mungu, kumwamini na kusali. Usiache. Hiyo ndio kanuni. Hiyo ndio kanuni. Unachopitia chochote kile kisikutoe hapo. Iwe ni hela huna, iwe ni afya imekataa, watu wamekataa, wakati mwingine hata ikiwa kujikwaa, unafika mahali unamkosea Mungu, lakini usiache kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu kwa sababu mwisho, tarehe ile ya mwisho ndio waga inajulikana huyu ameenda mbinguni, huyu haendi. Unajua haya ni mashindano eh? Hakuna anayeshindaga katikati. Tunashindiaga mwishoni. Ndio maana leo utamwona mtu ameokoka vizuri lakini ataishia jehanamu kwa sababu ya kutokujua hii kanuni.
Wewe ng'ang'ana na Mungu. Final, yani ile tarehe unakata roho, ndio sasa itakuwa imejulikana nimeshindwa au nimeshinda. Ng'ang'ana naye, ng'ang'ana, tenda mema, ng'ang'ana. Ukifeli kutenda mema, endelea kumwamini Mungu. Kwa sababu niwaambie, mapepo ni kitu kibaya eti. Kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Unaweza ukajikuta umefanya maamuzi ambayo hata akili zako zinakataa. Lakini iliandikwa hivyo, upitie hapo. Kuna wahubiri watagombana na mimi, lakini kuna mahali watapitia, watakuja kukumbuka mahubiri yangu. Kwa sababu unavyowaza leo sivyo. Jamani, mwanadamu hakuna mipango anayopanga inatimia. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu anayefungua duka. Kuna mtu anafungua duka la milioni 100 linafilisika, na kuna mtu anafungua duka la bidhaa zile zile mtaa ule ule la 300,000 linafikisha bilioni. Wengine wanasema hii ni kwenda kwenye uchawi. Sio kila anayefanikiwa ni mchawi. Hii dunia, mimi nawaambia ukweli, sio kila anayefanikiwa ni mchawi, wala sio kila anayefanikiwa ni mwema. Mimi nimekagua vyote. Yaani mimi sijapewa ile hekima ya Suleiman, lakini mimi nachunguzaga, naangalia, nabakia haya bwana. Nachunguza, naangalia, haya bwana. Sio kila anayefanikiwa ametumia uchawi, wala sio kila anayefanikiwa ni mwema. Hapana. Kuna watu tu ni hivyo tu, ilipangwaga tu yafanikiwe. Kawatafute wachawi. Ukitaka kuamini maneno yangu, kawatafute wachawi. Wanakuambia kuna mtu haendagi kanisani, lakini kumloga wameshindwa. Kwa namna yoyote ile wameloga, wameshindwa. Loga na kuloga halogeki na haombagi. Yeye anafanya vya kwake, analala, anaamka, anaondoka. Mtapanga ku Nina kakangu mmoja, kakangu kabisa. Mimi naitwa Lugema Hamisi Luhiza. Ukienda kwenye ukoo wetu Luhiza, Lugema ni baba wa Luhiza. Lugema ni baba wa Luhiza. Luhiza ni baba wa Hamisi ambaye ndo baba yetu. Sawa? Sasa kakangu ana jina la mtoto wangu. Sawa? Ni kakangu. Anaitwa Luhiza, mimi naitwa Lugema. Kwa kwenye ukoo kule mimi ni baba yake, yeye ni mwanangu kwenye ukoo. Kakangu bwana, ili ujue kwamba Mungu yupo, mambo yake yanatokeaga tu. Kuna kipindi alipita mahali akawa hana mahusiano mazuri na Mungu. Huo ni ukweli. Kanafanya vitu vyake vya ajabu, yupo tu. Ilifika mahali akaanza kulima tumbaku, na kulima tumbaku tunajua ni dhambi, si kitu kizuri. Kaanza kulima tumbaku kanisani, akienda akijisikia anaenda, mara akae miezi 6 hajaenda, yupo tu. Lakini watu wengi wakawa wanapanga kumua kwa sababu ya maendeleo alionayo na baadhi ya vitu alivyokuwa anafanya vikamjengea maadui. Wakawa wanapanga kumuua. Sasa unajua alivyo ajabu sasa. Sio ajabu, ndio ujue mipango ya Mungu ilivyo. Anaendesha baskeli, maana kule ni kijijini. Kwa mara nyingi anatumia baskeli akiwa kule. Na kule ukanda mikoa ya Tabora wapi kule ni Tambalale, Shinyanga. Watu wengi wanatumia sana nini? Baskeli. Unaweza kumkuta mtu ana hela nyingi tu lakini anaendesha baskeli. Ni kawaida kwa kule. Anaendesha baskeli inaweza kuwa hata ni saa 2 usiku. Anaendesha baskeli, akifika mahali anasikia rudi bwana, anageuza baskeli. Huyo anapita njia nyingine ya mbali, anaenda kule alikokusudia. Kesho anakutana na mtu. Anaambia, "Ise, wewe jamaa waga ni mchawi eh?" Ambia, kwa nini? Ambia, wewe kila siku saa ngapi una ratiba ya kupitaga hapa? Mbona jana hujapita? Ambia, kwani kuna nini? Ambia, jana tulikuwa tumepewa dili tukuue. Ni vijana wa mtaani. Ambia, tulikuwa tumepewa dili tukuue. Ila si umebahatikaje aise? Hatuelewi. Hiyo imemtokea mara nyingi mno. Yaani wanamfuata vijana kwa sababu sasa wao si wamepewa hela. Na kuna vijana unajua ni wakorofi, akishapewa hela anaua, akikukosa anakuja anakuambia. Kabisa. Mara nyingi si kwa sababu yeye ni mwema. Si kwa sababu yeye ni mwema. Haya maisha mimi najaribu kuwafundisha. Ndio maana usije ukaona wewe ukafananisha maisha yako na ya fulani. Hakuna, hatufanani. Kila mtu kuna namna yake kapangiwa.
Kila mtu kuna namna kapangiwa. Kuna mtu kazaliwa kwenye ukoo maskini sana, ni wa kike, lakini atakuja kuolewa na bilionea. Ndio ilivyopangiwa, na njia yake itakavyotoboka hakuna atakayejua. Mwingine amezaliwa hapa, maisha yake atakuja kuwa Marekani, na itatokea tu hivyo, atashangaa Marekani. Na hata Marekani waweke vikwazo gani, hakuna kuja huku Mtanzania kama walivyoweka sasa hivi. Ataenda yeye. Yeye ataenda. Ndivyo Mungu alivyo. Yeye ataenda kwa sababu imepangwa. Sawa eh? Hamwezi kuelewa bwana. Mipango ya Mungu ni ya Mungu. Na nikikumbuka story yangu na mke wangu alivyokuja Korea akakaa miezi mitatu. Tukarudi, akarudi Tanzania na visa ikakataa. Na baadaye tukapambana kupambana. Ile story nikikusimulia utajua mipango ya Mungu ni ya Mungu. Kwanza kabisa visa zote kipindi hicho zilikuwa zinatoka wanakupa siku 90. Lakini wakati ya kwake imetoka ndio utaratibu umebadilika, wanakupa siku 30. Na sisi hatukujua, tukajua utaratibu ni ule ule. Na tunaangalia na kuikagua ile visa, lakini hatuoni neno 30 pale. Angalia, hatuoni. Alafu tukakaa ilivyovuka miezi miwili ndio tunaangalia hivi tunaona siku 30. Yeah? Tena tuliangalia sisi au tu? No. Hatukuangalia sisi, tulienda uhamiaji. Tulivyoenda uhamiaji wanaiangalia wanasema, nyie mbona mmeshavuka siku? Haitakiwa kesi siku 30, kashavuka siku 50. Siku 70, sio 50, siku 70 na. Tunaangalia hivi ndo tunaiona ile 30. Lakini tulikuwa tunakagua kabisa. Tunaiangalia hatuoni. Tumefumbwa macho tusione. Ili tufanye makosa yatakofanya turudi Tanzania. Imepangwa na Mungu hivyo. Sovu na kusovu lile tatizo, akatushauri hapa njia ni kuwahi kuondoka. Tumefika ubalozi nani airport, tunaambiwa lazima mgongewe muhuri. Tukaenda kule tukaongea nao, tukatoa sababu, wakasema hamna shida, atarudi Tanzania tu. Lakini lile jamaa linasema hamna shida, likaenda kugonga muhuri, pa haruhusiwi kurudi Korea kwa miaka 10. Ti. Ila linatuambia hamna shida. Imeandikwa. Tumerudi, amerudi Tanzania, nimepambana, nimekamilisha dokumenti zote. Siku anapewa visa. Yule anayetoa visa anafumbuliwa macho, anakagua kwenye dokumenti, anakagua, anagundua imewekwa alama. Akasema haruhusiwi kwenda Korea, akafungwa pale pale. Haruhusiwi kwenda mpaka itakapopita adhabu. Yaliyopangwa yamepangwa. Ningewaambia maombi ndiyoomba kipindi hicho ili huyu aje Korea mara ya pili. Uwezo kuomba yale maombi kitu kisibadilike. Hivi unaelewa? Nilikuwa naweza nikaomba maombi. Yaani mimi nilikuwa naomba njiani, kazini, wapi, naomba. Nikirudi silali, napiga magoti, nalalia kwenye magoti, naomba, haikujibiwa. Wale wanaoambiaga kwenye maombi yote yanawezekana, wanawadanganyaga. Sawa eh? Sikwambii usiombe, omba sana, lakini unapoomba huaga unafanya alichopanga Mungu ndio kitokee. Basi. Yaani we omba, kwa sababu usipoomba alichopanga Mungu kitatafuta hata muombaji mahali. Yaani Mungu huaga yuko hivyo. Yaani Mungu alichopanga kitokee, hakizuiliwagwi. Kama ni maombi, huo ukishindwa kuomba altar, ataomba hata mchina kule, ajui anaomba tu mchina. Kikuta anaomba tu, kumbe anakuombea wewe. Ndio ilivyo. Ndio maana Mwakasege ana ushuhuda wake yeye kwamba siku moja katoto kadogo kalikuwa kanalia, kadogo hakajui kuongea bado, lakini kanaongea tu Mwakasege, kanalia. Bembeleza Mwakasege, kanalia. Mama anabembeleza, kanalia tu Mwakasege, Mwakasege, kanalia. Wakati huo Mwakasege kuna tatizo liko mbele yake, kama sio Mungu havuki. Yeye mwenyewe kuomba akafika mahali kashindwa, hajui cha kufanya, lakini Mungu akaenda kwenye katoto. Kakaanza kuomba.
Kanalia Mwakasege, kanalia Mwakasege. Sijui mnaelewa. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Sakanda, yuko hapa Moshi mjini. Aliwahi kufunga maombi ya siku 21 kuniombea mimi. Na nikiwaambia mahali nilipokuwa wakati ananiombea siku 21. Anaomba mchana na usiku, na ndani ana mzigo, anafunga siku 21. Nimerudi Tanzania, ananiambia, "Ise, ulikuwa na shida gani? Mbona nimeomba siku 21 na kuombea wewe tu?" Nilisikia msukumo wa kufunga. Nilivyofunga na kuanza kufunga, kila nikipiga maombi unakuja wewe mbele yangu, naanza kukuombea wewe tu. Siombei kingine. Siku 21. Sawa eh? Mahali nilipokuwa mimi hata kujiombea siwezi. Yaani kuna mahali unapita unaona tu maluelue. Bwana Yesu atusaidie. Mnaelewa? Ndio maana mipango ya Mungu inatimia. Chochote unachokiona, ukiona mtu kafanikiwa ni mipango ya Mungu, hajafanikiwa. Afrika tulivyo maskini hivi, na yenyewe ni mipango ya. Iko siku itakuja kuwa mpango wa Mungu tuongoze dunia. Iko siku. Iko siku. Wazungu wanaotuonaga sisi ni mazuzu watashangaa sana. Kwa sababu mimi nimekaa mfano na Wakorea. Hakuna watu wadhaifu kama Wakorea. Yaani ile kwamba wamefanikiwa. Nilichunguza na kuangalia mwenyewe nikasema ni Mungu tu hawa watu kufanikiwa. Ni Mungu tu. Wala sio kwamba wanafanya kazi kwa bidii sana. Ni kweli wanafanya kazi kwa bidii sana. Ni kweli, lakini ni Mungu tu. Kwa sababu kwa nini nawaambia? Kwa mfano, hakuna watu wa lugha tatu na Waswahili na waongo kama Wakorea. Hakuna. Hakuna. Mimi nimechunguza dunia hii, mtu wa kwanza kwa uongo na kwa kigeugeu ni Mkorea. Ndio mtu wa kwanza nimekaa nao, sio story. Mkorea akikuahidi kitu akatimiza, aseka mshukuru Mungu, ujue ulikuwa mpango wa Mungu. Ni waongo, ni Waswahili hivyo. Sasa wale watu wanaojua mikataba ya kimataifa ilivyo, moja, wakishagundua wewe ni kigeugeu, yani Wakorea ndio walivyo, sio hata wale walioko kule juu, viongozi, mawaziri, ni vigeugeu hivyo hivyo. Mnaweza mkasaini mkataba jioni, asubuhi wameupangua. Wanafuta. Sasa kule wamewekeza wa Italia, wa Japani, Waingereza, wa Marekani wamewekeza. Kwa ule udhaifu walionao wa Korea, hakuna mtu alikuwa anawekeza. Hakuna. Ila kwa kuwa Mungu yuko nyuma yao, basi vinawezekanaga tu hivyo tu. Wale tu ni Waswahili eti. Hapana, hapana. Ni vigeugeu, ni vigeugeu. Yaani Mkorea mnaweza mkafunga ndoa hapa, akapiga hatua tatu akasema aisee tumeachana. Na imeisha hiyo. Tumeachana. Kweli. Kwa nini? Nimeamua tu. Nataka talaka. Na imeisha hiyo. Ndio alivyo Wakorea. Ndio alivyo. Mke wangu anajua. Situkanae. Yaani anajua. Anajua. Na rafiki yangu anaitwa Wambura mpaka sasa hivi yuko Korea. Anawajua. Nikamwambia jamaa vichwa maji. Wako hivyo tu. Wako hivyo. Yaani na kwa nini kwenye mifumo ya biashara kuna kitu kinaitwa prediction, utabiri. Kwenye kanuni za biashara, prediction. Unapofanya biashara yoyote au uwekezaji yoyote, lazima uwe na uwezo wa kutabiri unakoenda, kwamba bwana, hiki ninachokifanya baada ya mwaka tuwe tumefika pale. Hiyo ni mipango ya kawaida kabisa. Sawa? Sasa Wakorea ni unpredictable, hawatabirikagi. Wewe unafanyaje kazi na mtu huyo? Yaani mtu ambaye huwezi ukasema upange kesho, kwa sababu mnaweza mkaandika saizi mkataba, kesho jioni anakuja na uvuruga. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nimshukuru Mungu kwa sehemu umeelewa mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu huwa ni mapenzi ya Mungu. Wewe ukiamka asubuhi ukaamka ni mzima, sema Mungu asante, ili nalo ni mapenzi yako. Ukiamka unaumwa, mshukuru Mungu, anza kuomba, Mungu anao ni mapenzi yako. Leo niugue, lakini sasa huenda mapenzi yako niugue alafu nipone. Kwa hiyo niponye.
Ukiomba ukaona uponi, using'ang'ane, endelea kumwambia Mungu asante. Nenda hospitali pia wajaribu jaribu, unaendelea kusema Mungu asante. Hiyo asante. Sawa eh? Asante. God's time is a right time. Muda wa Mungu ndio muda sahihi. Sawa sawa eh? Ukilazimisha utajichosha mwenyewe. Havibadilikagi, ndivyo vilivyo. Ndio maana walokole wengi wanasemaga, oh, ukiokoka ulogeki. Ni uongo. Ni uongo. Ukifika wakati ambao Mungu aliruhusu ulogeke, Yusufu, jamani, hivi ukienda kipindi cha Ayubu, Ayubu alikuwa amelogwa hajalogwa? Wale wanaofahamu, alikuwa amelogeka, lakini alikuwa rafiki wa nani? Paulo alilogwa akulogeka? Alilogwa akalogeka. Paulo akawa na mwiba unaomtesa. Anamwambia Mungu, mjumbe wa shetani yuko hapa. Sasa ukienda kwenye kanuni za uchawi utagundua wachawi walikuwa wamempiga tu kanata na akawa kanamtesa kila siku. Wewe usiseme, wewe mshukuru Mungu. Ukiamka mzima mwambie Mungu asante umefanya. Bwana Yesu tusaidie, tunakuabudu katika jina lako na kwa neema yako. Bariki watoto wako kwa neema ambayo umetujalia na kujifunza. Yako mengi, mapenzi yako yanabakia kwa mapenzi yako Mungu. Sisi tunaanguka kukushukuru, kuendelea kukuamini na kuendelea kukupenda na kukuabudu. Jina lako litukuzwe milele na milele. Asante kwa ibada ya leo, wape afya watoto wako. Mapenzi yako yaendelee kufanyika kwao kama ulivyokusudia wewe. Tunachoomba, mipango ya shetani isitimie, ila mipango yako itimie. Na yote ambayo yatafanyika kwetu tunaomba yatimie sawasawa na upendavyo wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa heri hii ya maisha na baraka ya ibada na kukuabudu. Asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu.